Lakini Molly ni basi. Flora.
Katika siku ambayo nina furaha ni leo. Mme wangu. Unajua toka daktari ametoa majibu kwamba nina ujauzito, nina furaha sana mpaka nashindwa namna ya kuelezea.
Huwezi kunizidi mimi kwa sababu mpaka nilichukua uamuzi wa kuweza kukuoa. Moja ya ndoto ni hiyo, kupata mtoto. Unajua mtoto ni furaha katika ndoa. Na kitu ambacho ninatamani, mtoto kama atakuwa wa kiume, basi tutamuita Kani. Lakini kama akiwa wa kike, ataitwa Flora.
Mme wangu, kila siku mimi unaniita Flora, alafu leo hii tena mtoto tuje tumuite Flora kweli?
Unajua nikianzia kwako, wewe umefanana na mama mkwe, ndio maana nakuita Flora. Lakini tukija kwa upande wa mtoto akizaliwa ni wa kike, inshallah naomba hafanane na wewe, ndio maana nataka tumuite Flora. Lakini kama ni wa kiume, hakuna kilichoharibika, hataitwa Kani.
Sawa?
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia zaidi.
Afya Labani sijui atakuwa anaendeleaje. Napata mwezi mmoja sasa, ila nasikia karudi.
Au ndo madhara ya kung'ang'ania familia za watu.
Alex, kuwa na moyo wa huruma basi, kuwa hata na utu. Yaani unakuwa na roho mbaya utafikiri yule sio mwanadamu.
Kwa hiyo kumbe huwa unafurahi mimi navyogulia hapa kila siku kuhusu Maureen. Naomba nisikilize kwa makini. Yaani mimi mtu yoyote anaenda kinyume na familia yangu, mimi kwake ni mtu mbaya sana. Haijalishi ni nani, hata wewe. Mimi hata kukua ni simple.
Pole sana Mr. Labani. Vipi, unaendeleaje na afya yako?
Naendelea vizuri lakini sijakupata. Wewe ni nani kwani?
Tipex hapa, rafiki yako, ndugu yake na Alex.
Alexi? Sawa, lakini bado sijakupata kabisa. Anyway, niambie.
Basi sawa, nilikuja tu kujulia hali, maana ulipata ajali.
Ehe. Kumbe wale wale. Mimi nashindwa kuwaelewa ujue. Kila mtu ananiambia hivyo hivyo, umepata ajali, umepata ajali. Mimi nimepata ajali lini?
Anyway, nikutakia tu siku njema.
Sawa.
Mimi sikufahamu. Kwa nini unalazimisha nikufahamu? Eh?
Kundulia upofu wa hisia, giza ndani ya mwanga, ninaona lakini siwezi kugusa. Mapigo ya moyo yanapiga taratibu kama mlango.
Kwenye maisha yangu mimi sijawahi kuwa na mdogo wa kike wala wa kiume. Achana na mimi, kwanza unanipotezea muda. Si unanielewa?
Tukafa swensi chitosha. Toka umekufa wifi, hakuna siku iliyopita ukiwa na furaha, au kwa sababu wifi alikufa akiwa na ujauzito wako. Tukafa sensi chitosha.
Doli.
Kaka.
Ya, ni kweli, ila namuonea huruma sana Alex, maana amepitia kipindi kigumu sana.
Usijali, ila ndo hivyo. Kwa sasa nimejihakikishia kabisa kuwa Molin ni wa Labani na sio Alex. Lakini tangu tukumbane na janga la Molin, masuala ya show umesahau kabisa.
Usijali familia, hivi unavyoniona nilikuwa nakuja mtaani kwenu, maana kuna klabu inafunguliwa mtaa wa pili pale. Kwao nimepata nafasi ya kutumbuiza. Kwao nimekuja kukucheki washtue na madansa wenzio ili tuanze mazoezi.
Ah, familia hivi kwa damuni kabisa.
Afya yako mpenzi wangu.
Mpenzi wako? Huu ni mwaka wa 5 niko single na niambiaje kwamba wewe ni mpenzi wangu? Sina mpenzi bwana.
Ha. Labani, mimi ni mpenzi wako Flora. Eh? Inakuwaje kirahisi tu hivyo yani unaanza kunisahau?
Ah, wewe. Mimi sina mpenzi bwana. Kwanza Flora ndo nani? We dada we, mimi sikujui. Yaani hapa ulipokuja hivi ni mara ya kwanza kukuona. Inakuwaje sasa niwe na mahusiano na wewe?
Labani, acha masiara basi. Mimi ni Maureen. Fumbua macho yako basi, acha kuigiza.
Wewe, nakuheshimu ujue. Mimi sina mahusiano na mtu yoyote yule. Niko single, ninaposema niko single nielewe, au Kiingereza kigumu. Basi mimi kama mimi naishi mimi mwenyewe. Umenielewa?
Okay, sawa. Kuna zawadi yako hapa. Kuna matunda humo, afu pia kuna nguo utabadilisha. Naomba usikatae zawadi yangu, ni kwa ajili ya mtoto pia.
Hivi nyinyi wadada wa mjini mpoje nyinyi? Ina maana umekosa kibwana ambacho kilikutundika huo ujauzito, ukaona sasa Labani Kani ndo akumletea ujauzito. Kwanza kina Kani wote hakuna Kani malaya. Yaani sisi tupo romantic. Eh? Ni wazee wa mahaba. Tunapotundika ujauzito tunalea, sio kutelekeza. Hao wanaotelekeza ujauzito ni wajinga, hawathamini damu zao. Yaani kitu nimetoa kwenye mwili wangu alafu nikitelekeze kwa nini? Hebu kwenda huko na mizawadi yako hiyo.
Ndio maana nakupenda baba yangu, kwa sababu wewe ni Labani. Na baba, sipokee zawadi kwa ajili ya mtoto.
Wewe nakuheshimu. Nafanyaje? Nakuheshimu. Chukua takataka zako, rudi ulikotoka. Unataka nianze kuondoka mimi nikuache? Maana nimekuja kupunga upepo afu unaniletea mambo ya kiwaki. Au wewe muuni msela 45?
Sawa.
Nenda basi eh. Sasa sikia, ukikutana na mtu yoyote anaitwa Kani, funga mdomo basi. Kuwa na ibata ya kike. Mwanamke unabwata bwata tu kama mwanaume. Sasa nisikilize kwa makini. Nishakwambia nina miaka kama 5 nipo single. Sina mpango wala siwazii kuwa na mahusiano. Usinipande kichwani. Na siku ukinifuata tena.
Labani, nipo tayari kunywa sumu nife na kiumbe chako tumboni kwangu, kwa sababu mimi sioni umuhimu wa mimi kuishi hapa duniani bila wewe. Kwani unashindwa kunielewa?
Nafurahi ukinizalia. Never. Hiyo ni damu yangu.
Flora.
Nimefurahi kukuona.
Huyu.
Kwa ndo hivyo Maureen. Toka alivyofarikigi mpenzi wangu akiwa amebeba damu yangu, hicho ndo chanzo cha mimi kupoteza kumbukumbu.
Pole sana Alex. Lakini hata mimi pia wazazi wangu walipata ajali. Baba alifariki, mama akafariki na mdogo wangu pia. Na hicho ndo chanzo cha mimi kupoteza kumbukumbu.
Nikupe pole sana Maureen. Lakini pia naomba unisamehe kama niliwahi kukukwaza hapo before.
Usijali. Na mimi naomba unisamehe kama nishawahi kukosea.
Usijali best yangu.
Lakini pia naomba unisaidie kumtafuta mtu aliyeteka hisia zangu.
Niwatakie maisha mema.
Kulilia upofu wa hisia, giza ndani ya mwanga, ninaona, lakini siwezi kugusa. Mapigo ya moyo yanapiga taratibu kama mlango.